Na kuna vitu leo nitakufundisha kuviacha ili vikufuate mara mia. Ili vikufuate mara mia. Mwambie jirani yako kuna vitu lazima uviache ili vikufuate. Kuna vitu ukivifuata vinakuacha, ukiviacha vinakufuata. Hello. Problem, watu wanafuata vitu. Nataka nikufundishe utajiri. Utajiri. Na Bwana amenipa madhabahu hii nisimame nayo hapa kwa ajili ya watu wengi kutajirika. Kwenye mlima wa Bwana vitapatikana tu. Hata kama uko nje vimekataa, hapa vitakubali. Na ukitoka kwenye somo hili la leo, marufuku kuungana na watu wanaosema siku hizi hela ngumu Tanzania. Sisi hatuko kama wao, hatukai kama wao, hatuendeshi biashara kama wao. Mwangalie usoni wako, mwambie marufuku kusema kauli hizo. Sana watu wanakuambia, unajua serikali hii tangu imeingia mambo magumu eh? Hata huko kwenu hivyo hivyo. Mimi kwangu hapana. Kwenye Arise and Shine hapana. Not here. Hello. Hello. Mambo yako ni huko nje, sio hapa. Kwa wasioamini mambo yatakuwa magumu. Waambie na bado. Wasiojua siri ya Mungu mambo yatakuwa tight. Lakini sio wewe. Ninatangaza mambo yafunguke kupita kawaida. Biashara zifunguke kupita kawaida. Kazi zikufuate mpaka useme basi. Pokea. Inua mikono juu, sema I receive it, I receive it. Woo! Sema ayaya. Mwangalia kwambia ukizubaa utaniona na kuovertake. Woo! Ayaya. Jehova, Jehova, Jehova. Ukikutana na watu ambao ni Arise and Shine, wakiwa mbali waambie Jehova. Maana yake vinapatikana. Kwenye mlima huu vinapatikana. Kwenye madhabahu hii vinapatikana. Biashara zinapatikana. Wateja wanapatikana. Hata kama waroge usiku na mchana, watakuona unafanikiwa mbele ya macho yao. Waroge asubuhi, watakuona unafanikiwa. Nyota yako itang'aa. Kuna watu wanasema huyu hatutamuona akifanikiwa, watakuona ukifanikiwa. Hata mtu aje uchi kwenye duka lako, biashara yako, akaangalia nyuma, akaangalia mbele, aangalie kushoto wala kulia, ataungua mwenyewe. Wewe utaendelea kufanikiwa. Madhara atayapata yeye, not you.